Robert, habari mpenzi. Jamani, najaribu kukupigia simu lakini upokei simu yako. Nilijua uko bize.
Ni kweli, niko busy sana. Kama unavyoniona nilikuwa nimetoka kwenye chumba cha upasuaji. Kwa hiyo nilikuwa naenda kujaribu kupata kifungua kinywa, alafu baadaye niweze kurejea tena. Nina mgonjwa mwingine ambaye ana operation majira ya saa 8 kamili mchana. Ndio maana nimeshindwa kupokea simu yako, lakini natumai uko mzima. Na kuna chochote ambacho umekuja labda kutibiwa hapa hospitali?
Hapana Robert, kwa kweli nimekuja kukuona. Nilikuwa tu maeneo ya karibu, nikaona nipite hapa. Lakini pia niliingiwa na hofu, ulikuwa ushiki simu zangu. Nikajua yawezekana labda kuna kitu kimekupata. Kwa hiyo hapa nilikuwa napita tu niweze kukutizama. Kama usingekuwepo hapa, maana yake ningempigia mama yako na kumuuliza kwamba uko wapi. Usije ukakuta kuna kitu kibaya kimekupata.
Hapana Teddy, na nashukuru sana kwa kujali. Kwa kweli labda tungeweza kupata kifungua kinywa pamoja ili mimi wakati tunazungumza niweze kuwa na kunywa chai. Si unajua muda unavyokwenda. Sasa hivi itafika saa 8 kamili na bado sijafanya kitu chochote. Eh? Au unaonaje wazo langu?
Kwa kweli Robert, ningetamani iwe hivyo, lakini kwa bahati mbaya hata mimi mwenyewe nilikuwa na haraka kidogo. Unajua kuna mahali nilipeleka CV zangu. Sasa nilikuwa nafuatilia kazi. Waliniita leo. Kwa hiyo nilitaka nipite pale niweze kuwasikiliza walikuwa wanasema nini, ili kama hata kulikuwa kuna interview niweze kuifanya hiyo interview mapema. Ndio maana sitoweza kukaa na wewe. Mimi nimesha kuona na ihali uko mzima wa afya, basi mimi niseme nashukuru, niende nikatimize majukumu mengine.
Oh, sawa basi. Mimi nikutakie kila la heri katika hiyo, kama itakuwa ni interview ama kuna chochote ambacho atakachokuuliza. Kwa kweli nikutakie kila la heri, na kwa sababu umekataa kuweza kupata kifungua kinywa na mimi, basi niseme labda kwa wakati mwingine tena tukikutana tunaweza kuwa pamoja na tukashirikiana pamoja katika kifungua kinywa. Sisi ni marafiki. Sidhani kama kuna muda wa kuweza kupata kifungua kinywa pamoja, si ndio eh?
Ni kweli kabisa Robert, hakuna muda sahihi wa kuweza kupata kifungua kinywa pamoja, muda wowote ule. Haya, kila laheri na wagonjwa wako jamani.
Kwa kweli niseme shukran sana, nashukuru kwa kweli.
Ina maana Teddy ndo anayenizunguka kwa Robert. Huyu Robert si ndo ambaye nilikuwa namwongelea kwake? Ina maana Teddy hakujua kama, jamani, mbona tena Teddy amekuja kuwa karibu na Robert wangu? Huyu ndo msichana ambaye alikuwa anakuja kwa Robert kila wakati. Nimekuwa nikimtafuta sana, kumbe ni rafiki yangu wa pekee. Mansuni nilikuwa nahangaika nisijue kwamba kibanzi ambacho nilikuwa nakitafuta kilikuwa katika macho yangu. Jamani, inabidi nimwambie Teddy aniachie Robert wangu. Shangazi jamani, mbona unanionea kila wakati? Yaani unanigeuza kama ngoma vile, ngoma za utamaduni jamani. Shangazi, kwani nimefanya nini tena jamani? Mbona jamani mimi nimekuwa kama malaika? Yaani hata kama mabawa naona kama napaa mbinguni narudi na nini. Shangazi nini tena jamani? Mbona hivi jamani kunipiga kila wakati shangazi? Unanisononesha ujue shangazi. Umemjibu nini mwanangu? Umemjibu nini Rian? Unajidai kwamba wewe una majibu machafu katika nyumba yangu. Nikuulize wewe Ana, hapa ni nyumbani kwa nani? Kwako shangazi. Lakini jamani shangazi, wewe unaona kabisa yule mwanao ananiambia mimi nikazibue vyoo jamani shangazi. Kae kama fochonyo yake kule, mimi nikazibue vyoo shangazi jamani. Kwani mimi nimekuwa mzibu wa vyoo jamani shangazi? Mbona unionee huruma shangazi yangu jamani? Hizi mali tu unajua kwenye kaburi wingi nazo. Eti unasema nini wewe mpumbavu? Hii ni nyumbani kwangu, huwezi kuniambia kitu chochote. Mali kwenye kaburi wingi nazo. Babako aliingia na umaskini wake kwenye kaburi lake, ameshajichimbia kwanza kaburi. Maskini mkubwa wewe, pumbavu, taka taka, nyongo wewe. Unataka kusema upuuzi gani hivi wewe Ana? Kwanza kilichokuweka nyumbani kwangu mpaka leo hii ni nini? Maanake naona sasa hivi sasa mbawa zimekupanda kichwani, yaani kichwa chako chote kinageuka kama wewe ni mmiliki wa hii nyumba. Wewe ni mke mwenzangu. Shangazi, kama sijakuelewa vizuri hivi umesema mimi mke mwenzio? Mke mwenzako wa wapi shangazi jamani?
Mbona shangazi wewe wataka kunisingizia kila kitu jamani shangazi? Kwani mimi nimefanya nini shangazi? Unajua, sikiza nikwambie shangazi. Mimi nimesema tu, unajua wakati mwingine mdomo unateleza. Mimi najua mdomo wangu unaongea tu kama mbayuwayu. Yaani sieleweki wala nini, lakini wewe shangazi nisikie tu. Huyo mwanao mimi alikuja na akaja akataka mimi nizibue vyoo. Mimi nikamwambia mimi sio mzibu wa vyoo. Kwani jamani, mimi nimekuwa mzibu wa vyoo jamani? Najua hata kimezibana nini. Ah, shangazi jamani, mbona wanionea?
Hana, nataka uwe na adabu nyumbani kwangu. Unanisikia vizuri? Sio kwa sababu mjomba wako akasema huwezi kuondoka hapa ukafikiri kwamba siwezi kukufukuza. Naweza muda na wakati wowote ule. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Unanisikia vizuri? Katika kichwa chako hicho kimejaa matope na makamasi tu. Sitaki vurugu nyumbani kwangu. Rian anatakiwa ajibiwe kwa adabu, sio unamjibu vile unavyotaka na kumkoromea. Wewe kama nani katika hii nyumba? Wewe ni siafu mdogo sana ambaye nikikusigina na kukupuliza hakuna mahali popote ambapo utakapoonekana.
Shangazi, mbona mimi nina adabu? Nina adabu debe shangazi, ukiniangalia nakwambia. Hii minguo mirefu tu unayovaa, hii adabu tosha nakwambia shangazi yangu, we hujui tu. Shangazi, sikiliza nikwambie. Kweli kama unavyojua kule nyumbani kuna shida. Lakini shangazi, sasa unavyonipiga unanigeuza ngoma kila wakati shangazi. Unajua hata mimi mwenyewe nina mwiba. Shangazi, nina mwiba, naweza nikachoma, yani nikachoma nikageuza nyumba hii ikawa tafrani shangazi. Unajua mdomo wangu mimi shangazi. Usinitafutie matatizo baadaye ukaja ukaniachia laana. Shangazi, mimi mbaya shangazi. Ya, shangazi jamani.
Unataka nikukate kibao kingine ili uweze kufunga hilo domo lako vizuri? Pumbavu wewe. Shangazi, shangazi. Nilizaliwa na baba yako, nina sura ya baba yako mimi. Wewe unaona baba yako anaweza kuwa na dada kama mimi? Pumbavu mkubwa wewe, kisirani. Unanitishia katika nyumba yangu. Sasa nikuone umenyanyua iliko kidomo chako. Uone namna nitakavyokichoma jikoni kama kuku mwenye kideri. Ng'ombe wewe. Mwangalie macho yale utasema punda wa taifa. Ila mwenzangu vibao vimeuma. Vibao vya shangazi vinauma kama kitu gani? Huyu shangazi shangazi nitamletea mkebe mkebe huku ndani. Nakwambia atakuwa anakimbizana tu. Niwe mama mwenye nyumba mimi ni mtume huyu shangazi huyu mpaka kichwa chake kikae vizuri. Hanijui vizuri. Ananiletea mimi kunipiga makofi kila wakati. Yaani ananisinyaza mashavu. Nimekuja mashavu yangu yamenenepa kama kitu gani. Lakini sasa hivi mashavu yenyewe yanakonda ndugu yangu. Nakula lakini kwa taabu, mbinde, mbinde yani inatumika kula hapa. Ila na mimi nina mdomo, kama ningenyamaza unafikiri shangazi angenipiga? Mdomo ndo wenyewe bwana. Nguvu sina na mdomo nikose, nawezaje mimi? Alafu wewe ng'ombe, na wewe nini kilichokupumzisha hapo? Umemaliza kazi zote huku nyumbani?
Nimemaliza mama. Nimekaa hapa ili niweze kupumzika, nilikuwa nimechoka sana.
Unasema nini wewe masikio paka? Kwamba eti umemaliza kazi. Hii nyumba inaishaga kazi. Vile vyoo umesugua vizuri. Nikienda kule sikuti uchafu. Sahani zote zimesuguliwa, sufuria zikang'aa, mpaka nikikaa nikijitazama najiona. Pumbavu mkubwa wewe. Sitaki watu wavivu nyumbani kwangu. Ninachotaka ni kufanya kazi. Na kama unafikiri hapa ni nyumbani kwako unaweza kufanya vyovyote unavyotaka, nikwambia hakuna mtu atakayenipanda kichwani. Ng'ombe yoyote, takataka yoyote, nyinyi mnataka kunifanya kama vile ni watu ambao mnajua vizuri hii familia.
Mama, kila mahali nimesafisha, hata madirisha pia nimefuta yote. Nimejitahidi kugusa kila sehemu. Ndio maana nikaja nikakaa hapa ili niweze kupata pumziko. Mama, naomba nipumzike hata dakika 5 tu, kwa sababu nasikia mgongo unaniuma. Nikishamaliza baada ya hapo niweze kuendelea na kazi nyingine.
Hebu nyanyuka hapo chini. Unaongea na mimi umekaa chini. Wewe ni nani?
Samahani mama, lakini kwa kweli leo nimechoka sana.
Nisikilize nikwambie wewe pengwini. Umechoka, umechoshwa na nini? Kazi ziko wapi? Wewe ulikuja kutafuta kazi, ulikuja kukaa hapa nyumbani kwangu? Hebu nikuulize kwanza. Ama ulikuja kutongoza hao wanaume uliowakuta huku nyumbani kwangu? We si mke mwenzangu? Si unatawala? Tujibishane sasa kikike. Pumbavu mkubwa wewe. Kichwa kama vile ni mende ambaye amesuguliwa na mguu mpaka asiweze kuonekana kichwa kiko wapi. Unaleta ujinga hapa.
Mama, mimi sijui kosa langu liko wapi, lakini kila wakati unanihukumu kwa makosa ambayo siyajui. Mimi nimefanya kila kitu unachokitaka. Mimi sijatongoza mwanaume yeyote, na wala mimi sio mke mwenzio. Mimi ni mfanyakazi wa ndani. Mama, Kwa nini kila wakati unapenda kuniambia maneno mabaya? Laiti kama ungelijua nia yangu, mama, usingekuwa unanifanyia hivi. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo inanitegemea mama, siwezi kufanya ujinga.
Hiyo familia unayoiongelea nadhani haikukufunza adabu vizuri. Wewe huna adabu nzuri na pia hujachoka vizuri. Nataka ukafanya kazi zangu na hakuna kupumzika. Utapumzika pale tu mimi nitakaposema kama bosi wako. Unanisikia vizuri wewe kichwa banga? Mwangalie kwanza. Unakuja unakaa katika gadeni yangu. Unajua nimemwagia haya maua kwa kiasi gani? Unajua kupendezesha namna hii imenichukua muda gani? Unakaa tu hapa, unakula bure, unakaa kwenye gadeni bure. Nani kasema? Mpuuzi mkubwa wewe.
Sawa mama, nimekuelewa. Nipangie hizo kazi nyingine ambazo unataka kunipatia, lakini mimi sijafanya chochote mama. Nataka uelewe hilo, na moyo wangu ni mweupe kabisa kuhusu hii familia, kwa sababu angalau mmeipatia familia yangu kitu cha kula. Nilikuwa sina uwezo wa kuipa familia yangu kitu chochote cha kula mama, lakini kupitia familia yako angalau na familia yangu nayo inacheka, japo ni kwa mateso, lakini najua mama, ipo siku utagundua kwamba sina nia mbaya na hii familia yako.
Hayo machozi ya uongo na kweli, mimi kwangu hayanitishi, hayanitishi hata kidogo.
Ah, Mansun, ulikuwa unanifuata? Umeanza kunifuata toka mbali?
Nimeanza kukufuata toka mbali. Mbali ya wapi? Mbali mbinguni. We Teddy ni mtu wa ajabu sana. Ni rafiki gani wewe? Umekuwa kila wakati ukinisikia nikiwa naongelea kuhusiana na Robert.
Mbona sikuelewi Mansuni? Hiyo attitude uliyokuja nayo sio kitu kizuri. Hebu niambie, una shida gani ili niweze kukuelewa?
Utanielewa tu. Si nilikwambia kwamba mimi na mpenzi anaitwa Robert, ni daktari, si ndio? Nilikwambia hivyo ama kunielewa? Alafu kumbe huyo Robert daktari ndio ambaye unakuja kummendea kila wakati. Yaani mimi nimekaa najiuliza kwako, rafiki mnafiki mkubwa wewe. Na mimi ndio kwanza kuanza kutaja jina la Robert. Maana yake mimi ndio kwanza kumuona huyo Robert. Wewe ulitoka na wapi na Robert?
Ina maana Mansun, Robert ambaye huwa unanielezea kila wakati ni Robert huyu? Eh?
Kwani ni ulidhani ni Robert yupi? Ndo huyo huyo.
Hivi Mansuni, unanichukuliaje mimi? Sikiliza nikwambie Mansuni, huyu Robert mimi sijamjua leo. Robert, mama yake Robert na mama yangu ni marafiki wakubwa sana na wanajuana tokea kitambo. Mimi na Robert hatukuwahi kukutana katika utu uzima, lakini wazazi wetu waliahidiana kwamba mimi na Robert tutakuja kuoana pindi tutakapokuwa watu wazima, ili tuendelee kuendeleza ule urafiki uliopo kati ya mama yangu na mama yake. Sasa wewe, mimi hukunifafanulia vizuri ni Robert yupi?
Sasa si umeshamjua ni huyo? Kumbe ulikuwa unamjua. Sasa si ungeniambia kwamba mimi nisiwekeze moyo wangu hapo? Alafu nikwambie wewe, kama umeshajua ndio nimeshazimika katika penzi la Robert, na mpaka unaniona hivi namfuatilia, maana yake nampenda kweli. Maana yake ni nini? Hebu niambie, unataka mimi nifanyeje? Eh? Wewe ndo unaachia ngazi ama mimi niachie ngazi? Kwa sababu kwa kweli mimi moyoni mwangu sijioni nikiachia ngazi hata kidogo, Teddy.
Unafikiri ingekuwa ni ridhaa yangu mimi ningeshaachia ngazi kitambo, kwa sababu Robert hatujawa bado karibu kihivyo, tunaongea tu kama wana wa familia, lakini bado hakuna mipango yoyote. Mama yangu ndo tatizo na mama yake Robert hawawezi kukubali mimi nikamwacha Robert tu hivyo akaenda. Wanachotaka ni sisi tuoane. Sasa mimi siwezi kumpinga mzazi wangu kwa sababu unajua mama yangu mimi ni kila kitu. Nadhani umenielewa.
Yaani unapita tu unapita tu na kuweka kitambi mbele mbele, wakati na wadai wewe na mke wako mnakatisha tu hapa na kuondoka. Hivi wewe mzee, una faida gani katika familia yako kama unashindwa kulipa pesa za watu ambazo mke wako ametumia? Vile vitu alivyokuja kuchukua dukani kwangu, maana yake si mlikula wote.
Sasa wewe mama, ukinipigia kelele hivi pesa umeipata? Eh? Hujawahi kutoa sadaka makanisani huko. Ngoja nikwambie kitu cha kweli. Kama unavyotuona sisi tunaitwa wasiojiweza. Hatujiwezi. Hatuna kitu chochote cha kula. Amekuja rafiki yako na kuchukua kitu na akaenda akala. Sasa si sadaka umetoa hiyo? Unakaa hapa ni kunipigia kelele, ni kunipigia. Yaani Farida nisipite vizuri kwa sababu unanidai. Nilikwambia umpatie hivyo vitu.
We mama wewe.
Yaani unanijibu vibaya hata baada ya kula kile nilichokipanda mimi kule dukani. Unafikiri lile duka ni bure? Lile duka niliachiwa na mume wangu. Niliachiwa na mume wangu niweze kupambana, niweze kujipeleka vizuri katika haya maisha. Alafu nataka kuja kuniambia eti wasiojiweza. Wasiojiweza ni kujiendekeza, upumbavu mtupu tu. Badala ya kufanya kazi ni kutembea kama mwanaume vile ambaye kweli ana pesa nyingi, kumbe hamna kitu chochote, ni upumbavu tu. Yaani ndio kitu ambacho mnachojua, sio wewe wala mke wako. Nataka pesa yangu, nimesema.
Usisahau wewe ndo ambaye umeanza kuniletea ujinga. Kama sio wewe kuanza kunipayukia na kunipigia kelele eti kwa tu pesa unachodai. Ha? Nilikuja dukani kwako mimi nikasema sasa mama, hebu nipatie kitu chakula. Alikuja mke wangu. Unabidi ukae uongee na mwanamke mwenzio. Sio unakuja unanipigia kelele na kunitukana matusi ya nguoni. Unawezaje kupata wapi huo ujasiri wa kunitukana mimi matusi ya nguoni? Unanijua mimi. Unajua kitovu changu kilizikwa wapi? Pesa sina sasa ni nyonge. Unataka kunifanyaje? Kuniua? Sina pesa.
Ama kweli nilipotea njia Mangare, nilipotea njia, sijawahi kupotea njia kama nilivyopotea sasa hivi. Nakwambia mtakuja tena. Shida haina adabu, wala tumbo alisemagi nimeshiba, huwa linasema nataka, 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 nataka tena. Sasa tutaona. Yaani mnakuja kunirusha pesa yangu, namna ambavyo nilivyoteseka kuweza kuipambania hiyo pesa. Leo hii mnasema kwamba eti nyinyi hamwezi kunipatia pesa. Hey, Mangare, Mungu wa Mangare atasimama na kuona.
Kwa kweli hata mimi nataka huyo Mungu asimame aniambie kwa nini mimi ameninyima akakupa wewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe ningefaa kuwa na duka kama ya kwako. Hata kukaa na kunipigia kelele hapa na kunitishia matishio. Unanitishia mimi matishio Faridi? Mimi nilisema nisiwe na pesa. Basi kama Mungu wako anaweza kukupa hako kaduka, basi niombee na mimi niweze kupata na mimi kaduka kangu, kila mtu awe na kaduka kake ili tuweze kulipana vizuri. Sasa nitalipa, nina pesa mimi.
Nilishakwambia ukija, ukiwa unakuja nyumbani kwangu, usio unakuja unalia ovyo. Uniambie ni kitu gani ambacho kinakuliza. Na kama ni wanaume Mansuni, utanieleza vizuri. Unaniletea mambo ya kipumbavu hapa, unalia, unaleta uchuro. Hata sielewi ni kitu gani ambacho kimefanya hii pesa ikapotea huku nyumbani. Yaani nahangaika huku na kule, sina chochote ninachokipata, unaniletea machozi. Msichana mkubwa kama wewe, badala hata ungekuwa unafanya kazi ukaniingizia pesa hata kidogo, nikaweza kupata hata pesa ya kuweza kujikizi mahitaji yangu hapa nyumbani, unaniletea machozi. Mama, si ungenisikiliza kwanza? Uchungu ninaopata ni kwamba maskini tunaaibika, hatuheshimiki vizuri. Nimejaribu kujibrandi, nikavaa mavazi mazuri ya kupendeza, lakini wapi mama? Yaani naona tu watu wanazidi kutudharau, alafu mama, mimi nakuja kwako unaendelea tu kunipiga. Kwa kweli nimemkumbuka baba. Labda ningekuwa baba yangu yuko hapa, ningeweza hata kumweleza machungu niliyo nayo moyoni. Kama utashindwa kuelewa hata kidogo katika hii shida tuliyopo, Mansuni, wewe hufai hata kidogo katika hii dunia. Nimejaribu kukupambania sana, nimejaribu kukuonyesha njia. Unakaa hapa unanilia baba yako, baba yako. Nenda kamfukue huko kaburini, sio unakaa unanipigia kelele mimi. Mansuni, unatakiwa uzinduke, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Eh? Huyo mwenzako nasikia ameenda kutafuta kazi za ndani na anafanya kazi sasa hivi. Ushangae hata anamtunza mama yake vizuri. Alafu mimi nimekaa hapa ni machozi tu yanamiminika. Mama, ni kazi nitapata wapi? Kazi za ndani sasa hivi mama, unajua watu wanavyonyanyasa. Kwa kweli mama, mimi nimechoka. Nimechoka katika hii dunia, sina mtetezi. Mama, naona kabisa ni sisi hata hakuna mtu ambaye anayetujali. Yaani nipo nipo tu, yani ni kama mtu aliyepoteza direction mama, na nikijaribu kukuambia sidhani kama unanielewa mama.